Hivyo. Sikiza, hiyo tu ilikuwa tu kumweka on point. Si ati ana move in
Ebu hizi na ma on point zako zote, ebu zidrop na uniambie kitu naelewa, Chalo. Because mimi huwezi niambia one year, 6 months umekuwa ukiniwastia time yangu, Chalo. Ebu ongea kitu nasikia. Juu saizi hakuna kitu unaniambia, Chalo.
Try kuelewa ni ati ili
Hata kuelewa una cheat.
Ebu niambie kitu naelewa, Chalo.
check.
Niambie kitu naelewa na mimi sitaki ujinga. Niambie kitu naelewa. Niambie kitu naelewa.
Ili happen tu hivyo, ilikuwa tu like ilikuwa tu a mistake kwa bash.
Unajua huyo msee hakuna kitu sijamfanyia.
Ilikuwa tu a mistake kwa bash.
Ni nini sijai kufanyia, Chalo? Huyo msee nilikopa. Unaona hii senki yako nayo sahii? Nilidanganyanga babangu. Mimi nataka kuweka job, nikakupea hizo do. Uongo ama ukweli, Chalo?
Sikatai, ni ukweli like but
Hebu nipe hizi funguo. Nipe hizi nini? Nipe ekelea hapa, Chalo.
Watu wangu wa power, saizi niko Omar's Garage na chill na mzee mzima mzima. Kumbuka ulimuona kwa ile video yangu ya facelift ya gari, yeye ndo alinifanyia gari yangu facelift. Ilikuwa inakaa ile 2016 model ikaanzia kukaa 2020 model. Na saizi niko Omar's Garage. Kama unataka paint works, kama unataka ceramic coating, kuna buffing, kuna car interior works. Manze, this is the guy to see.
Vipi watu wangu bana, karibuni sana hapa Omar's Garage. Hapa tuko next to Zetech University. Utaka facelift, interior, buffing, anything custom, whatever, anything you think about, if you can dream about it, you can build it. Karibuni sana hapa Omar Garage.
Alafu namba yake ni gani?
0700088088. Again 0700088088. Karibu sana.
Kumbuka tuko located hapa hivi Zetech University Ruiru. Hapa tuko highway mtu wangu. Aya aya, yes yes, vepe vepe.
Vepe vepe.
Kola kola.
Kula kula.
Kweza kweza.
Kweze kweze.
Yes, karibia tu hivi. Haya watu wangu wa power, again is your boy Thee Pluto. Ndani ya Thee Pluto Show na watu wangu hapa niko na kapo ingine hatari sana. Karibia tu hapa. Yes, tumerudi upande wa Mwihoko. Unajua kitambo mimi sikuwa nafikiria Mwihoko ni kubwa. Watu wangu, Mwihoko is big. Mwihoko ni kama witeithie tano, si ndio? Ni kama witeithie tano zilikuwa zimeshikana. Mwihoko is very big and is a very nice place. Huko hata mtu haezi exhaust. Watu wana date ni wengi. Kuna Kiriri University, kuna maboys wa hapa, kuna wazaliwa wa hapa wale wa kukuja and all that. Yes. So bro, vepe.
Fiti sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chalo, Charles Maina.
Chalo. Charles Maina. Unaitwa nani?
Naitwa Masi.
Masi. So we have Maina and Masi. Masi, uko na miaka ngapi?
Niko 22.
22 years.
Yeah.
Uko na miaka ngapi, Chalo?
24.
24. A difference ni 2 years eh? So mko chonjo, mna rhyme eh?
Kabisa.
Ah, nice. So bro, unafanyanga nini?
Okay, mi hupiga mboka na senke.
Oh, we ni mse wa nduthi. Okay. Na unafanyanga nini?
Mi hufanya kazi ya salon.
Okay. Bro, hustle iko aje?
Hustle saizi wacha niseme iko fiti, inaendelea fiti though hii time ya Krisi bado unajua kuna tule tu challenges tu hapa na pale. So saizi wacha niseme hayuko straight tu vile sana, lakini hizi time ingine inakuanga tu straight, si inakuwa straight fiti kabisa.
Oh, saizi wase wameenda ushago.
Bana kabisa. Saizi ni tricky sana kunini kumake ile do tulikuwa tuna make before.
Ah. Before. Lakini ulikuwa msha save save juu ya Christmas.
Kitu kama hiyo haiwezi kosa, obviously haiwezi kosa.
Ah, nice. Na unafanya nini?
Mi nafanyanga kazi ya salon.
Kazi ya salon ndivyo tu.
Nafanyanga tu kazi ya salon tu.
So wewe unaishi hapa?
Mi huishi huku, naishingi huku tu Mwihoko.
Kwako ama kwa wazai?
Mi naishi kwangu.
Kwako. Na wewe bro unaishi tu hapa?
Mi naishi tu area Mwihoko place, esto fulani inaitwa hapa hivi 46.
46. Oh, nice, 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 nice. Ha, na nikuulizeje like mbona okay, mmedate for how long kwanza tuanzie hapa?
Approximately 1.5.
1.5 years eh? Na kama ni serious mbona msisave mkae pamoja? Ama ni until marriage?
Actually tunafikiria hivyo. Yeah.
So hii mambo ya katiba ulijua lini?
Kwa nini?
Kuuliza tu. Bro, wewe ukikuja ulikuja kusoma katiba ama ulikuja kuandika?
Okay.
Ilikuwa ishaandikwa, ulikuja kusoma.
Hapo. Tennis. Hiyo manzi.
Hiyo tuchoree.
Hiyo tuchoree.
Acha tuichoree tu hiyo.
Haya, sawa sawa. So bro, nataka tu swap simu ndo tujue kana kwamba una cheat ama tujue kama yeye ana cheat, ndo tujue moving forward kama hiyo 1.5 years imekuwa poa, mnafaa kuwa pamoja, maybe destiny imewakataa nini nini. And by the way, a disclaimer ni ati si ati ni couple zote ucheat, kuna zenye zinakuanga safi. It's only that sisi kwa The Pluto Show huwa hatu upload zenye ni safi kwa sababu watu wanataka kuona chenye wanataka kuona. So by the way, we usually lose a lot of content. By the way, tunaweza kuja kama hapa tushoot, tuende pengine tushoot na hata siku mzima tupatane by the way, kuna siku tuli shoot like six couples huko upande wa Kinangop, place inaitwa Engineer, na nakwambia zote kutoka ya kwanza ya pili hatukupata kitu, hakuna hata moja ilikuwa ina cheat. Hiyo siku hatujaisahau. Na unajua sometimes people may see our shows wafikiria ati oh, kila msee ucheat ama outcome is always the same. No, it is not the same. Na ndio maana hata juzi niliwekea moja ya juzi, nimewekea moja ya Meru, si ndio? Ya watu walikuwa juu, tulidebate tukaona si turushe tu kamoja ndo whatever I'm saying uone like hizi vitu happen, eh?
Then tuondoe hiyo mentality yao ya
Ati hiyo mentality ati kila msee, si kila msee ana cheat, but according to statistics from the chief sanitizer, by the way, our polls as sanitizers ndizo tu zinaweza jambo zinaweza kuwa za kuaminika. Achana na hizi gava inatoanga, zetu ni real and proven facts. It is only one or two out of 10 couples that don't cheat. One or two that don't cheat. Juu ingekuwa ati 8 ndizo hazicheat, ati mbili ndo zina cheat, tungekuwa tuna upload content ngapi kwa siku? Labda unangojea 3 days, 4 5 days ndo upate. But a lot of couples are cheating out here. So ile kitu tunafanya ni kusaidia watu, we help, tunakusaidia bro, tunakusaidia. Unajua ukweli, eh? Unajua kama mama ako sawa, mama ajue kama uko sawa, tujue kama mnaendelea kuwa pamoja ama namna hiyo. Nisaidie hizo simu sasa. Yes, simu yako ni gani bro?
Niweka kama tumbo.
Ati umeitaje?
Kama tumbo.
Kama tumbo. Na hii ni ya mama, shikilia ya mama. Tuanzie na simu ya boy child tuone. Unajua tulisanitize jamaa fulani kule, yule wanduthi alikuwa wapi? Wa Limuru. Jamaa alikuwa anakula stock mbaya. Tuingie upande wa text messages, inbox, Safaricom, Airtel, M-Pesa, kwa Jahazi, Rafa. Rafa ni boy ama ni dem?
Ni boy.
Boy. M-Pesa, Airtel Money, Coco, Hustler Fund. Hii na hii Hustler Fund imefikia wasee wengi. Mi naona kila mzee anaambiwa ati dear customer, you have an outstanding Hustler Fund loan. Mi nilijaribu kukopa. Mi hata ile message ya haijaileta na anyway, ni sawa. Sijui kama iko na ubaguzi ama ni nini. Anyway. Airtel, M-Pesa, M-Pesa tuende kwa sent. Sent messages haya. Aha. Rafael 0735 93 0715. Kuna Jackie. Umesave you kama nani kwa hii simu?
Nimemsema si.
Masi. Hapa kwa send. Huyu boys, hebu sikiza hizi chat zake, ni funny sana. Kwa inbox, nataka usikie zenye ziko. Inbox ni Safaricom, Airtel, Airtel, M-Pesa, M-Pesa, Rafa, nini M-Pesa, Airtel Money, nini M-Pesa, Hustler Fund, Airtel. Hiyo ndio kwa inbox. Kwa outbox, kwa nini si outbox, sentbox ni kitu very different. Sikiza, kuna Rafa, Jackie, 25812, kuna 0758, 0735. Sasa hizi ni namba za wasee zote. 0715 na mingi hata hazijaseviwa. 0717 96, eh? Kumaanisha bro, kwa inbox mtu akisha kutumia text, I guess una delete alafu unatuma, lakini vizuri tuko na record ya sent box hiyo. I guess ulisahau kuclear, eh? Bro, hiyo ulisahau kuclear. Ah, tuanzie na Jackie. Jackie ulimwambia anakupenda pia, lakini hatuoni text ya Jackie akikwambia anakupenda, eh? Mbona Jackie alikwambia anakupenda pia?
Ulikuwa umemwambia pia hiyo isikushtue, tushaongea na wao na hawana shida. Sijui ulikuwa umesema kuongea na nani? Ndio napanga uhamie kwangu next month. Angalia hapa, angalia hapa.
Ah?
Angalia hapa. This is huyu ni Jackie. Actually text ni ya leo 11:36 am, eh? Unaona? Haya, napanga uhamie kwangu next month. Hiyo isikushtue, tushaongea na wao hawana shida, sijui ni kuongea na nani. Haya, nakupenda pia. So ni kama alimwambia anampenda nakupenda pia. Haya, Rafa amesema ni boy. So bro, haya Jackie, na sioni text zingine za Jackie za kitambo isipokuwa hizo za bro, tuambie ukweli, Jackie ni nani na mbona ushaanzia kupanga ati mtaishi na yeye next month?
Zi ni ati huyo ni customer tu wa kawaida.
Ni
Ati customer.
Ni customer tu hivyo like
customer unamwambia atahamia kwako next month na umemwambia nakupenda pia, kumaanisha alikuambia anakupenda ama ulikuwa unafikiria tutaingia sandbox bro? Eh?
Hiyo day manze ni kama nilikuwa tips.
Chalo, Jackie ni nani? Jackie ni nani?
Si umwambie ukweli, Jackie ni nani?
Ni customer tu like hiyo day nilikuwa tu tipsy walai.
Oh, unapenda oh, unapenda customer wako?
Zi. Ni ati hiyo day nilikuwa tu tipsy manze. Unacheki mimi.
Oh, customer wako unawabebeanga kwako, so anakuja kwako.
Kuna namba ingine 071796 sitaimalizia. Ona jana 2:31 pm ulimwambia okay han. So sijui nini alikwambia na umwambie okay han. Kumaanisha kuna pia mwingine unamuuliza uko mgonjwa wapi. Lakini kwanza turudi kwa Jackie. Mbona umeambia Jackie unampenda pia? Hakuna text za Jackie but tuko na za huyu eh? Mbona unamwambia unampenda pia na ni kwa nini anafaa hamie kwako next month?
Cheki ni kumweka tu majuu ile. Yaani huyo ni msee hukaa kusumbua. Si ati tuko na anything na yeye.
Chalo, tebu ongea. Tebu ongea kitu naeleweka. Na uache kunifanyia hizi maujinga. Hebu ongea kitu naeleweka.
Like ni kitu si hakuna anything tuko nayo na yeye. Like ni ile tu anapenda kusumbua na ili nimweke tu stop lazima ninge na cheki.
Oh.
Basi mbona umwambie unampenda?
Oh, unamtulizanga na kupenda. Hiyo ndo kumtuliza. Si ndio?
Manze, usielewe hivyo.
Okay, nifanye nielewe.
Usielewe hivyo like ni ile lazima unajua cheki sipendangi kufanya ati msee akae ni kama namrusha nje.
Nifanye nielewe Chalo. Nifanye nielewe. Oh. The Saint, we ni mzuri, utaki kumkosea.
So juu hautaki msee feel ni kama unamkosea.
Si ndio?
So unamwambia unampenda. Hadi unamwambia, so umeambia dem move in kwako next month na msha agree. So unafikiria hata move in?
Like manze si usifikirie hivyo like unacheki bado
Bado.
manze hata sijui nikwambie aje.
Nifikirie nini?
Like hakuna venye tuko naye na huyo dem kabisa.
Hakuna.
Wallahi hakuna.
Hakuna kitu mko na yeye, si ndio?
Trust me hakuna.
Ni kupendana tu na kumove in next month.
Like ni customer tu hivyo like ni msee anapenda kusumbua.
Oh.
Ni msee anapenda kusumbua so lazima ni
Customers zako wako lucky sana, nimeona. I see.
manze usielewe hivyo.
So una move in na yeye sasa.
Ni ile tu nilikuwa namweka tu ile state ya nacheki.
State ya?
Nimezi.
Unajua huyu msee si mara yangu ya kwanza nimemuuliza una plan aje? Tunaweza move in. Unaniambianga aje? Oh babe tulia, sijui nini, ati oh mara sijajipanga vizuri, acha nijipanga pange, lakini uko na guts za kukwambia Jackie?
Oh, kwa hivyo wewe ushaileta idea ya nyinyi wote move in.
Not even once. Not even once. Chalo unadanganya?
Anadanganya.
Hadanganyi ni kweli but huyo dem hakuna venye unacheki bado lazima nijipange.
Mbona utakangi ya move in? Lakini si unaambia msichana mwingine ya move in.
Like huyo dem ni kumweka tu on point. Si ati hakuna venye tuko naye wallahi hakuna.
Okay, hakuna kitu mko na yeye.
Seriously
Like okay.
Lakini huyu obvious ndio ifike mahali unaambia dem ati sasa move in kutoka next month na mnapendana. Huwezi niambia hakuna kitu imekuwa ikiendelea kati yako na huyu dem. Wewe uta move in na mzee hujai guara. Eh? We hata nikuulize ndo watu waende wafanye harusi wenye wanafanya harusi ya church. Si msichana anatolea yangu kwao. Huwezi niambia bro ati unakuja hapa hivi movie na msee hapa na si ati ni harusi mnaenda kufanya na huyu mtu uguari juu kuna kitu maboys do hapa kwa Thee Pluto Show tunataka kuongea vitu in black and white. Kijana uguara ana confirm mali iko chonjo. Ndio a decide huyu dem tunaweza ishi na yeye ama hatuwezi ishi na yeye. Na yeye. So bro ndo udecide tunataka huyu dem akaa mkejani. Ongea tu, kusema tu kweli. Huyu dem umekuwa ukiguara. Eh?
ni ile tu amekuwa akisumbua bro. Unacheki anakuwa ananisumbua tu.
Kwani wewe ni mtoi?
Huwezi stopisha dem ama huwezi jimekia decision. Chalo, tumekuwa tukifanya nini 1.5 years? Tumekuwa tukifanya?
Usielewi hivyo venye unataka kuelewa.
Okay, hebu ni make nielewe.
Like nakwambia ukweli, hakuna venye tuko na yeye, like hakuna.
Hakuna venye mko na yeye, lakini anaweza mna move in next month. So
Na hii
Nikushow ni ile tu nilikuwa nataka kumweka tu
umekuwa ukini waste.
kuna kitu nimepata, kuna kitu nimepata.
on point wala
Okay. Bro, the reason yenye mna move in pamoja na uniambie ukweli ni haya. So sina text zenye Jackie amekutumia. There is, okay, ambia huyu ukweli before nisome chats hapa. Unajua huja delete chats zako. Kuna chat zingine nimepata za Jackie. Haya, the reason mna move in ni reason gani? Before niseme.
like sikuwa na plan yote ya movie, ni ile tu nilikuwa tu namweka on point.
Uongo. Si mwambie ukweli before nimwambie ni nini inaendelea. Bro, huja delete chats zako za sendbox.
Serious
Chat zote ziko. Eh?
wa
Haya, ulimtumia text ukamwambia, yani ni kungoja hivyo vyote na niko na customer. Ni kama mlikuwa mnapatana, eh? Haya, so sijui venye alikuambia. Next yenye ulimwambia, okay babe, just know nakupenda na kwanza confirm kama ni ball.
Ha?
Na kwanza confirm kama ni ball. Sawa sawa. So maybe juu katikati ya hii ball na kwenye tumesema wanaweza move in, hatuna chat zingine juu umedelete chat za inbox, eh? Na maybe hapa kwa sandbox labda mliongea one on one, eh? So we are trying to fill in the dots here. Kama umekuwa ukiambia huyu hamwezi move in pamoja kwa sababu haujajipanga, hata huyu ni kumaanisha huko ready ku move in, eh? So kumaanisha venye alikwambia okay babe, just know nakupenda wa kwanza, confirm kama ni ball, sawa? So to assume dem aliconfirm kuna ball ama aliconfirm hakuna ball. So kungekuwa hakuna ball, hakuna chances za kuambia huyu dem to move in pamoja. Lakini kama dem aliconfirm kuna ball of which we don't have the evidence, ndio maana ukamwambia aje mumove in pamoja.
Ebu acha kushinda kusema sijui evidence nini. Huyo msesi yako hapa? Tebu ongea.
Like hiyo ndio ukweli yenye iko.
Ebu acha
Hakuna ukweli ingine yenye iko like
Okay, basi mbona ulimwambia okay, explain hii chat. Okay babe, just know nakupenda na kwanza confirm kama ni ball. Basi explain hiyo.
manze kai.
Manzi.
Sasa sijui nitakwambiaje, like ni sawa, okay.
Umesema huyu ni msee like anakusumbua, si ndio? Story na ball inatokea wapi?
Wa.
Ebu ongea wewe. Ni nini hapo unafikiria nini?
Story na ball inatokea.
Si uongee.
Story na ball inatokea wapi bro?
Like hizo manze jo. Hiyo kitu.
Wewe anasema? Chalo.
Story na ball bro inatokea. Okay, sikiza hii text. Okay babe, just know nakupenda na kwanza confirm kama ni ball. So hizi text ziko huku hivyo chini kabisa kwa nini zenye ulituma. So bro, siongee tu kweli. Eh? Juu I'm trying to check inbox kama naweza pata hata text moja ya Jackie, but hakuna hata moja yenye amekutumia. Inbox ni M-Pesa, Airtel, Hustler Fund, Airtel Alert, Rafael. Hizo ndizo tu ziko kwa, hata you attempted calling, hata ya mtu hata moja hakuna. Hakuna yani chat hata moja yani ya namba isipokuwa Rafael, na Rafael ni boy. Umenielewa? Sasa lakini sasa bro, ebu explain text ya unaambia dem na hii mwezi watu wengi wako na mimba, eh?
Walai.
Hii, watu wengi wako na mimba kutoka Meru kukuja Mwihoko kwenda Witeithie.
That why unapatanga. That why unapatanga.
Hii ni seasonal, eh?
That why unapatanga mabashi nyingi zina happeningi mwezi wa 11 na Dec.
Eh? Eh?
Sijuangi hiyo reason, lakini hii mwezi bana, hii Meru
Eh? Bro, hapa tunaongelelea mimba na unaambia msee move in pamoja. So if you ready to come out with the truth, so mwambie tu.
at least anaweza kusikiza kwanza.
Juu okay, niko na option ya kucall Jackie, lakini I first want to understand the relationship between wewe na Jackie na relationship between wewe na huyu. Juu it is evident by now that mnakulana na Jackie bro.
Manze sasa like huyo tu ni customer wa kawaida, but ni ile like tulikuwa tumepatana tu kwa nini fulani huku hivi juu Kiriri.
Kwa?
Kwa bash fulani huku hivi Kiriri. So Chenye ili happen tu ili happen nikiwa tipsy, si ati nilikuwa na mean anything of that sort.
Dem ni wa Kiriri ama dem ni wa wapi?
Dem ni wa Kiriri.
So ni student.
Ni student huko Kiriri University.
Na ako na ball.
Hiyo story sasa ndio sija get bado. Like
Hebu ongea.
Hapana bro, unajua kwa sababu hiyo text ni ya kitambo, si ya sahi.
Na mmekuwa mkiongea.
Unajua kama ako na ball.
sijui kama ni kitu iko juu the last time yenye tuliongea hatukuongea kuhusu hiyo stuff. Like hatukuongea kuhusu hiyo stuff.
Lakini umemwambia move in. The reason ulimwambia move in.
Hiyo nilisha explain, like nilikuwa nataka tu akuwe on point. Si ati niko na intention ya kumake a move in. Juu saizi siyuko ready, like siyuko ready kuanza hiyo stuff.
Lakini mshakulana na Jackie.
Leo umeconfirm.
Washakulana na nampenda sana, unampenda sana. Sana, si ndio?
Sikia. Ni ati tulikuwa tumepatana tu hivyo kwa bash, alafu tena hiyo ni shit tu happen. Unacheki. Hiyo ni shit tu like
Oh, so okay. Oh, so sifai ni so na overreact. Ni vitu zi happen.
like ni ile tu tulikuwa kwa bash, like na nilikuwa
Ama unajaribu kusema? Ebu Chalo, Chalo.
Ukisema ni vitu happen, unamaanisha unakulanga mademu kwa basha ama?
zi hapana. Like napatiana tu example na ni vitu zi happen na mnajua ni vitu zi happen kwa bash. So ni ile tu nilikuwa tu tipsy, si ati
Oh, so ngoja. So mi Chalo, chill. Mimi naendanga bash. Nishai kucheat. So mi siendangi bash. Ama sisi wengine hatuendangi. Ama unajaribu kusema?
usielewe hivyo, like usielewe hivyo. Hiyo ilikuwa tu moja, like
So hizi ni vitu zina happeningi kwa bash, si ndio?
manzi.
Lakini wewe huwezi jicontrol. Na unapenda Jackie sana.
Jaribu kuni understand, like nilikuwa maji.
Ulikuwa wewe ndo wa kwanza kukata maji? Bro.
Manzi.
Eh?
Try kunielewa.
Hebu ni make nikuelewe.
Nilikuwa maji.
No, usiniambie hivyo tena.
Alafu hiyo kitu venye
Usiniambie hivyo tena Chalo. Usiniambie hivyo tena. Wengine hatukatangi maji, si ndio?
sikatai, like, lakini but sasa ni kitu isha happen.
Au ni kitu isha happen, Chalo.
Like sasa okay.
Ni kitu mimi nikikuulizanga Chalo nikapata ball tunaweza fanya, uliniambianga aje?
Manzi.
Alikwambia?
Uliniambia nini? Acha onge, uliniambia? Na usinikasirishe wewe, uliniambia? Umse aliniambia saizi siwezi pata familia.
So
Saizi ukipata mtoi sijui tuna get rid of it. Uliniambia hivyo Chalo?
ni kweli juu si yuko ready.
Lakini sasa uko ready kumove in na Jackie, si ndio?
Hiyo nisha explain, nilikuwa nataka tu kumweka on point.
Chalo, Chalo.
Nilikuwa nataka tu kumweka on point.
Chalo. Hebu niambie vizuri na usidanganye. Umekuwa ukicheat na Jackie for how long?
Manzi.
Hebu na uongee wewe.
Like ni ile tu tulikuwa tumepatana tu hivyo kwa shughuli zangu za mboka si ndio hiyo sasa tulipatana tu kwa shughuli zangu za mboka.
Hebu acha ufala. Si unasema huyo, si unasema ni customer wako?
So ni ile ku exchange number juu ya kunicall kuniambia nimuendee place fulani ama nimpeleke place fulani. Unacheki?
So wewe na customers wako inafikanga to an extent mpaka mshaanza kulala pamoja, si ndio?
Hiyo tu ilikuwa tu kwa hiyo bash. Like nimesi.
Hebu acha ufala Chalo. Mimi sitaki kusikia hizi maujinga Chalo. Hebu ongea kitu na make sense.
So nataka nikuexplainie aje vingine, like hiyo ndio kweli yenye iko.
Nataka uongee ukweli. Okay. Na story yangu na wewe?
Wa.
Oh, sasa imekuwa mpaka nikufikiria.
Sikufikiria like sasa obviously unajua sijui nitakuambiaje, like nimezi.
Huwezi jua. Chalo huwezi jua. Niambie kenye unaambianga Jackie sasa. Unamwambianga mimi ni nani kwako? Ama unasemanga mimi ni nani?
Like ile tu like yani hakujui ni hakujui like hakujui like hakujui.
Chalo ongea. Chalo ongea. Hanijui.
Like hakujui.
So uko single? Oh, so nimekuwa nikijidate, si ndio?
Azi. Si like si hivyo.
Nimekuwa
Like si hivyo. Sikiza, hiyo tu ilikuwa tu kumweka on point. Si ati ana move in na mimi.
hebu hizi na ma on points zako zote, hebu zi drop na uniambie kitu naelewa Chalo. Because mimi huwezi niambia one year, 6 months umekuwa ukiniwastia time yangu Chalo. Hebu ongea kitu nasikia. Juu saizi hakuna kitu unaniambia Chalo.
Try kuelewa ni ati ili
Hata kuelewa una cheat.
Hebu niambie kitu naelewa Chalo.
check.
Niambie kitu naelewa na mimi sitaki ujinga. Niambie kitu naelewa.
Niambie kitu na
Ili happen tu hivyo, ilikuwa tu like ilikuwa tu a mistake kwa bash.
unajua huyo msee, huyo msee hakuna kitu sijamfanyia.
Ilikuwa tu a mistake kwa bash.
Ni nini sijai kufanyia Chalo? Huyo msee nilikopa. Unaona hii senki yako nayo sahii? Nilidanganyanga babangu. Mimi nataka kuweka job, nikakupea hizo do. Uongo ama ukweli, Chalo?
Sikatai, ni ukweli, like but wow.
Lakini hivi ndo unaweza nifanyia, si ndo?
Usielewe hivyo.
Nielewe aje?
Ilikuwa tu kitu ili happen tu by mistake kwa bash.
Ona venye unakaa, Chalo.
Ili happen by mistake kwa bash mimi.
Ona tu venye, cheki huyu msee venye anakaa. Unadhani kuna dem anaweza kutolerate hivi? Chalo, unanipeanga nini? Huyu msee hakuna kitu ananipeanga mimi. Nikimwambia to move in, I'm not ready. Every time. Huyo
Bro, mbona ucheat?
Mbona ucheat bro?
Manze, hiyo kitu ili happen tu by mistake na ilikuwa kwa bash.
na usiseme hivyo tena. Usiseme ati ili happen by mistake wewe. Unasikia?
Ili happen by mistake kwa bash.
Ili happen by mistake kwani wewe huku unajielewa ama?
Ili happen.
Wewe ni mtoi, wewe si mtu mzima uko na akili.
Unajua ukisema ili happen by mistake bado mnaongea. Si bado mnaongea hadi saa hizi?
Nampenda nakupenda.
So it can't be what you say.
Hebu naongee huyu.
Sasa unataka nikuexplainie aje tena?
Bro, usiongee, mbona una cheat? So saizi umeambia Jackie unataka movie na yeye.
Hiyo ndio the whole truth yenye niko nayo saa hii.
Okay, so unataka mimi nifanye?
Next month unafaa movie na Jackie. Bro, sema ukweli. Huyo dem ako na ball kwa sababu umemwambia movie ni kama hana ball ama juu lazima ukuwe na a very good reason mbona umwambie una movie na so okay, ushamwambia mna movie na yeye na unampenda.
Like hiyo si plan yenye niko nayo.
So ingefika hiyo time ungemwambia?
Like ningetafuta tu an excuse juu siko ready kumove in na msee. Siko ready kumove in na msee.
Wazazi wake wanajua ako na ball.
Sijui kama wanajua.
Kwa hivyo umeconfirm ako na ball.
Sijui kama wanajua.
Hivyo Jackie ako na ball. So bro, unasema hii 1.5 years yenye mmekuwa na mama unaona iende into waste.
Zi manze, like try kunielewa. Ilikuwa tu a mistake yenye ili happen. Na right now ni kitu hatuwezi change cause like siko ready hata kumove in na yeye.
But mbona umpe hizo promises? Nasikia dem anadanganya mzee wake, anakopa doo ati ni job anaeka. Yet zinakuja kukufaidisha ndo uchukue nduthi. Alafu una cheat. Unajua kuna watu naona wakiuliza kwa comment section. Madem kama wanatolewa wapi? Ama cheli kama wanatolewa wapi? Mzee bro anajitolea yake yote. Na bado good people always go hard. So unasema ni juu ulikuwa tipsy ndo ukacheat bro.
Like hiyo day tu ili happen tu by mistake. Tulikuwa kwa bash. So ni ile ameshinda kunisumbua, ameshinda kunisumbua.
Hebu huyu unajua kitu huyu msee ananiumana.
Lazima ningetafuta tu reason ya kumweka tu on point.
Unasikia kitu word anatumia? Huyu msee alinisumbua, alinisumbua. Mbona akusumbua? Kama wewe mwenyewe huwezi mpa hiyo attention, mbona anakusumbua?
Ni juu unampea attention bro. Sasa we unasema so msi unashinda ukiambia unampenda pia unampenda pia. Hapo huwezi danganya ati ni juu ni customer ati ndo umbebe na nduthi ati usipomwambia unampenda ati hutambeba. Hiyo haiwezi make sense. Eh? Hebu leta simu ya dem pia, sitaki useme oh nilikuwa one sided sijui nini. Nieke fingerprint. Lakini hapo bro hujafanya fiti.
Hujafanya poa, hujatenda haki.
Haya, tuende kwa messages Airtel, Neliwambo, Voke Muranga, acha tuanzie na Voke. Voke alikuwa anakuambia mimi niko wapi Christmas, akakuuliza iko umeipangaje? Akamwambia na home kesho, mimi home side gani? Nyahururu. Okay, hapo kuna kitu. Tuangalie Mutolo. Mutolo ni nani? Kuna chats hapo, tuangalie hii 0727. Kuna Catherine Kihara ni nani?
Ni beshte yangu.
Mbona unatumiwa na wasee do za M-Pesa zikiwa zimeforwardiwa kwa Catherine? Eh?
Ah, huyo ni client mwingine tulikuwa tunafanyanga tu kazi na yeye, tulikuwa like call moja na yeye.
Oh, mambo na job.
Yeah.
Okay, acha tuangalie wapi nini? WhatsApp yako iko wapi? WhatsApp, OG WhatsApp. Haya. Acha ifunguke tu tuanze na kuangalia kama kuna chat tumeficha, hakuna. Haya, umesave you kama?
Nimsave kama Maina.
Oh, ni wewe umepiniwa, okay. Haya. Okay, tutoke hapo tuangalie Nelly. Ati nini?
Kwani ako na WhatsApp?
Nani? Huyu. Kwani uko na WhatsApp?
Hiyo menji ingine ili nini?
Huh?
Ndio maana saizi niko na kama tumbo.
Oh, ako na simu ingine.
Eh, ako na simu ya WhatsApp. Eh.
Iko wapi?
Sijui aliniambia ati sijui jana sijui ilianguka wapi.
Iliharibika.
Aliniambia vitu kama hizo.
Ni kuanguka ilianguka, ika crack kioo na haitouch. Ndio maana haitouch, ndio maana natumia kama tumbo.
Hai? Lakini umetumia kama tumbo for how long?
Nimekuwa nazo zote mbili for some time.
Kumaanisha tungepata chat za nani mob kwa nini kwa tungepata chat za Jackie kwa nini kwa smartphone. Eh? Ama iko huku una cheat na Jackie peke yake. Juu nimeanzia kujiuliza kama hizo ni text messages tunapata hivyo.
Nakaa je kama ilikuwa smart
Eh? Kwa hivyo hizo text zenye hazi add up ziko kwa smartphone.
by the way.
Ama eh?
Inaweza kuwa
Hmm? Juu naona chat zao ni za kitambo hapa kwa WhatsApp. But umepiniwa. Haya. Tuangalie Don. Vile tu naipenda nahamia hapa enda ha hujamjibu. Ha, tuangalie Mike Kawamboi. Ha. And if depression wins tomorrow tell my mama I tried my best. Mbona ulikuwa umeweka kitu kama hiyo kwa status? Eh? Ulikuwanga depressed?
Hapana.
Joff Muturi sasa masipoa nimekumiss WhatsApp blue tick sure ya huku mjibu. Haya, kuna mtu umesave kama babake. Ukamblue tick. Kuna Sean. Sean umemblue tick pia. Winfred ni boy ama ni dem? Jamekuita sweetie, ni boy ama ni dem? Eh?
Ni dem.
Ulimwambia quick recovery dear, akasema thanks sweetie, everything will be okay, just have faith. Akasema indeed amen, thanks for the comfort. Hatuangalie Masha. Ya anatafuta driver kuni drive back to Nairobi sawa. Same to sweet dreams. December 14. December 14 huyu msee alikwambia niko Ruiru my dear, ukamwambia okay. Akasema tukome, ukamwambia akisifeel poa matiti. Hmm? Okay, hiyo inamaanisha nini tukome ukamwambia sifeel poa matiti? Eh?
Okay, like nilikuwa naambia anikome hiyo story ya kushinda akiniambia sijui to meet, sijui nini.
Hapana, yeye alikwambia tukome. Wewe si wewe ulimwambia nikome. Alikwambia tukome ukamwambia akisifeel poa matiti. Akakuuliza ni nini mbaya?
Oh, kuna time nilikuwa msick.
Ati hiyo ugonjwa ni gani?
Gigimitis.
Gigantomastia. What? Hiyo ni ugonjwa gani?
Ni ugonjwa wa matiti.
Oh, ulikuwa msiki. Ukamwambia sasa nadai kwenda check up kesho, akasema pole, ukamwambia nishapoa. Good night nakupenda. Ukamwambiaje? Same to you nakupenda pia. Nakupenda pia. December 15 ukamwekea mkono ya hello, akwambia hello, ukamwambia niki gukira, akasema ndiri na uru mundu wakwa ndi Murang'a. Yaani hana ubaya mtu wangu niko Murang'a. Ukamwambia aje sawa wasalimie, tutabonga kesho. Akasema good night and sweet dreams. Ukamwambia okay same to you. Mbona mnaitana sweetheart na huyo?
Huyo ni kuzo yangu.
Hmm?
Ni kuzo yangu.
Kuzi yako unamuita hadi babe December 18.
Mnaitana sweetheart na kuzo.
December 18 eke babe akasema kuanguka I can't walk. Ukamwambia guy woi pole babe. Akutumia kissing emoji ukamwambia utafeel poa, akakwambia yes natafuta driver wa kuni drive back to Nairobi. Juu ni kama ameumia. Hmm?
Kuzo sasa, si ndio?
Huu ni kuzi yako bro, huu ni kuzi yako unamuita babe.
Eh, ni kuzo yangu.
Hmm?
Ni kuzo yangu.
Kuzi yako unamuita babe aje? Eh? So as long as atakaa boy ana cheat ni kumaanisha hata wewe same school.
Kuzo manze.
No.
Hmm?
Kuzo.
Mimi story yake na mi yangu na yake si the same.
Ni venye labda huyu aligongana ule akapata ball lakini wewe uligonga hukupata. Hizo story ni the same. Ni venye moja iko na product ingine haina. Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa sisi tunaweza jua kama mkulane na wewe msee.
Hiyo ni favorite kuzo wangu.
Oh, so kuita kuzo babe. Are you cheating with your cousin ama?
Zi. Sita unaweza ita brother.
Unataka kuniambia tukimcall atasema ni cousin yako?
Si ndio?
Haina shida. Acha tumpigie bro. Nilikuwa nimesema jina gani? Babake? Ni nani? Hebu nikumbushe jina. Masha. Nimesahau ni chat gani? Oh, ni Masha. So unasema nikimcall atasema yeye ni cousin yako. Eh?
Eh.
It's your cousin. Haina shida. Acha tu ni confirm kama ni cousin yako. Wewe hakuna haja kuconfirm Jackie. Hiyo nayo ni ukweli ako na mimba. 62 8. Acha tuone. Anakujua kama?
Anajua kama masi.
The number you have called is currently busy.
Mbona anakata simu?
The number you have called is currently busy.
Una bahati hii namba ingii. Lakini hapo huwezi shika. Hapo huwezi tudanganya hana chats mob dem. So unasemaje wewe?
Mi bo aseme kenye anataka. Aseme venye anataka.
Unataka aje bro?
Like check, mi siyuko ready kumove in na Jackie. Like hakuna kitu, like hiyo kitu ili happen tu by mistake. Si ati tuko na relationship yoyote na Jackie.
Mi hakuna venye unaweza ni convince. Mi first thing, mimi siwezi kuwa hapo ati sasa nafight attention yako between mimi, Jackie na mtoi. That is one thing.
Lakini sasa hata yeye nikuulize surely, kuongea tu kweli, wacha tu tukue open. Ni chat gani hiyo like kuzo na unamuita babe na sweetie, kuzo like kuzo babe na sweetie?
Hebu acha nikwambie msee, acha kuplay victim hapa. Because hata wewe unajua, hata tukipatananga na wewe, si hata wewe tukipatana wewe ulikuwa unadhani huyu ni chali yangu. Mshaiongea na yeye? Si uongee, si mshaiongea na yeye? Na uka confirm. Si unajua si chali yangu ama ujui?
Hiyo story ya kuzo kuitana babe na sweetie manze, I add up, like I add up.
Kwani ina happen for the first time? Si unajua tunaongeanga hivyo. Una huyo msee hata time walipatananga na this cousin of mine, hata yeye alikuwa anaona hivyo. Na akaniulizanga. Wakamit na yeye, akaona kuzangu ni msee mwenyewe, ni mloving and all that. So hakuna kitu hawezi kuambia, hakuna kitu hawezi kuita. So acha kushinda hapo ukijifanya ati sasa ni kama you're not surprised, you know. So usianze hapa kujiplesha victim. Anyway, mimi sitaki anything na wewe. I don't need anything from you.
Hebu sikiza.
Mimi sitaki hizi maujinga madrama unanifanyia fanyia.
Hebu kwanza tulia. Hebu kwanza tulia na usikize. Mimi nakwambia hii kitu ili happen tu by mistake.
Sikatai. Na hii ndo mistake yenye nasema, acha nikwambie.
Si na tena
Unaona venye unasema ili happen by mistake? Hata mimi kukupenda ndo ili happen by mistake. Sawa?
manze huwezi sema hivyo, like ili happen tu by mistake.
Niseme nini? Niseme nini Chalo?
Why don't you just try to understand? Si ati nilikuwa na intention ya kufanya anything of that sort.
Understand. Oh. Intention yako ilikuwa gani? Kumove na Jackie, si ndo? Si ndo Chalo?
Nimeexplain hiyo kitu over and over again.
Kumove na Jackie.
Nakwambia
Hiyo ndo. Okay, alafu mtoi tutamfanyia nini? Tufanye nini mtoi?
Hiyo wa Jackie.
Tufanye nini na mtoi wa Jackie?
Juu ako na ball sasa.
Tumtupe ama? Huyo mse unajua huyo mse ni heartless. Sasa unataka kutupa Jackie na mtoi ama unataka kumfanyia nini? Oh, ama let me
So kutaendaje kwa sababu Jackie ako na mtoi anafaa kumove in kwako na uko na huyu. So unataka ku okay, ni sawa ni mistake. Jackie alipata mimba yako. So utaelezeaje huyu ni mistake, Jackie ako na ball yako, hau move in na yeye, Jackie anatupwa wapi?
Unajua bado ataona hivi. Na ujue Jackie huyu ameshamwambia wa movie.
Ushaambia Jackie mu move in. Labda umetry kumconsole juu ako na ball yako. Sasa mimi nataka kuelewa bro. The fate of Jackie in case unataka huyu mrudiane ama nini, sijui venye kutaenda, Jackie atapelekwa wapi?
like ni sawa, but kitu nitafanya tu nitamwambia tu get rid of yeah hiyo stuff like ndio.
So unataka pia Jackie atoe venye unaambianga huyu akaweza pata ball mna get rid of it.
Like si uko ready kumove in na Jackie.
Bro, kwani hauna huruma, eh?
Si uko ready kumove in na Jackie.
So muue mtoto kwa sababu uko ready kumove in.
Oh, okay. Hebu nifanye nielewe. So, Jackie atafanya kuwa bot na to move in na wewe ama?
Juu si uko ready kumove in na Jackie.
Oh, so uko ready ku move in na mimi?
So abort. So unataka abort.
Itabidi.
Bro, mbona ujisikizi? Mbona uko heartless namna hiyo? Eh?
Si kukuwa heartless, like ni kitu ili happen tu by mistake, unacheki. Ni kitu ili happen tu by mistake. Si ati nilikuwa na intention ya
Ai bro, hakuna mzee. Huwezi sema ulitola, ulifunguliwa zip. Huwezi sema ulifunguliwa mshipi. Hmm? Hey, hakuna kitu kama ati ulikulana by mistake. Hmm? Bro, nataka kuniambia Jackie alikufungua, alikurep. Eh?
Mi hata actually najihurumia. Sijui huu msee nilimwokotanga wapi. We nilikokotanga wapi wewe sasa?
si just try, uelewe tu ule mizi, like ujaribu kuelewa
Unajua una akili, unajua una akili.
Unajua hapa the same thing ina happen kwa Jackie na huyu, it's almost the same. Kwa nini? Uliambia huyu akiweza pata ball saa hizi, mna get rid of it kwa sababu au yuko ready. The same thing it happened ya Jackie. Sasa Jackie, a very innocent girl somewhere in Kerere University, ndo amepata hii ball. So hii ball lazima ikuwe get rid of. The same thing where bado unge get rid of it. So bro, how can you tell me uko serious with either of them, either huyu ama Jackie? How serious are you that you even want her? Kama hata ball kwa mind yako iko ikiweza kaa mnatoa. Saizi unajua huwezi sema ati kuna ile stability ati kuwa na zile mamilioni ama do mingi ati za kulea mtoi. Wewe uko na senki, uko na ile do unaget, uko kwa salon. Siwezi sema ati bro kuprovidea mtoi mnaweza shindwa. Sisi tulilelewa na nepi bana. Hakukuwa na pampa, eh? Bro, huwezi sema reason ati hauko ready ati una get rid of it kwa sababu hauko ready. Eh? Unless upendi huyu na upendi Jackie. Unless unatumia udem.
like si hivyo, si kumtumia, like ni ile hiyo kitu venye tu ili happen, like ni kitu isha happen, unacheki. Ni kitu isha happen.
So ukatoe ball.
Na tena udem tumekaa naye, tumekuwa tu na hiyo nini for 1.5, unacheki. Ya ule ilikuwa tu meeting point, ilikuwa tu meeting point ya once.
Lakini si pia huyu angekuwa nayo mngetoa. Si ndivyo ulimwambia? So we bro unataka aje? Acha tusikie wewe unataka aje?
Like hizo story za Jackie kwanza lenga. Hizo story za Jackie kwanza lenga. Alafu tu sort out hii issue.
Okay, hebu tusort nisikie. Hebu tusort nisikie venye tunaweza isort.
Wewe unataka aje?
Mi unacheki, mi niko tu ready kuendelea tu na wewe, like kuendelea na wewe. Si uko ready tu like huyo Jackie tulipatana tu, ilikuwa tu nini.
Unajisikiza?
So hapa bro unaona solution ni tuue mtoi. Najua acha tuiweke in layman's language venye iko. Kwako solution ni huyu mtoi tumade. Acha niiweke hivyo venye iko na mtaniruhusu. Ndio sasa ile connection yenye uko na wewe na Jackie tuicut ndo mbaki na huyu. Hiyo ndo solution. Hivyo ndo unatry kumaanisha bro.
Like kama hiyo haita work, tunaweza relocate basi. Like tunaweza relocate.
So so unafikiria kutoka Mwihoko mtoi hata grow ukitoka Mwihoko.
Unajua mtu hii kugrow si issue.
So unataka in case mtoi atatolewa agrow bila mzae wake. Hiyo ni ngumu bro, eh? Sema wewe ni polygamous, unaambia kujeni nyote. Wewe unataka aje tujue vile tunamaliza hii kitu, eh?
Mi kwanza huyo msee namwangalia hivi nasikia kuchizi. Juu hata ujisikizi kitu nasema wewe. Alafu ukitoka huku uende wapi? After umetoka huku?
Unajua mimi naona ukishapea msee ball like una create connection nyingine like ni for life juu ujue in one way or the other lazima utaprovidea mtoi ama lazima Utakuwa hapo for them to, unless ukuwe deadbeat.
Kuna vitu huwezi hepa.
Vijana mkienda mkigongana gongana kule nje, product ikitokea, hujui inakuwa a product for life.
Kuna kitu huwezi hepa.
Eh? Sasa hapa watu wangu pale kwa comment, unaona hii kitu tunaweza solve aje? Eh? Jibro, hiyo idea yako ati ya kutoa ball haitubambi sisi.
Hata it makes sense.
Okay, wewe.
It's not even making sense.
Juu kumaanisha bro, kuna possibility umekuwa ukipea tusichana ball ukitoa. Yaani kwa ikumi ukiambia msee toa tu ball, like it's just automatic toa.
Hata mpaka venye unaisema tu na yani uko tu confident ukisema hizo mavitu.
Eh. Dem ako kampo, yeye ndo hahitaji hiyo ball kabisa kweli. Yeye ndo actually haihitaji kabisa. Lakini hasemi mtoe kwa sababu hata ako ready kumove na wewe juu dem akiwa kampo,
Anafaa hafai like anafaa
eh? Hata hawezi taka kumove na msee juu maybe huyu ni msee anaprovidiwa na mzazi wake, ametumwa pale hivyo shule asome, kumaanisha yeye ni kama ana feel guilty, hawezi toa hii kitu, so anaona because life imeamua inipeleke hivi, so acha ni move na huyu jamaa, eh?
Then so huyo ni mdem ako serious na wewe.
Na huyu na wewe hapa hivi.
Na wewe unaendelea kumake more serious na wewe kumwambia move in pamoja.
So wewe unasemaje sasa? Tumalizie hii kitu, mtu arudi urudi job.
Okay, wewe una decide aje?
Mimi first of all, mi nataka anipe hiyo senki anatumia sahi because that is all my money. Na mimi sitaitaka kumuona mbele ya macho yangu tena and we are done. Me for me, mimi siwezi.
Like, jaribu tu kuelewa.
Na usiniongeleshe wewe, usiniongeleshe, unasikia? Jaribu tu kuelewa, nielewe nini?
Si utaambiwa na nani?
Eh, nitaambiwa na nani?
Ilikuwa a mistake.
Oh, ilikuwa mi hata sikuwahi, unajua sikuwahi fikiria mimi nitaipatana na mtu mjinga kwa hii maisha kama wewe. Sikuwahi fikiria. Ulienda shule na unakaa mtu hajaisoma. Hebu muone, jisikize kitu naongea sahi. Kwani huwezi fikiria unaweza kuwa mtoi wako ama anaweza kuwa sister yako? Eh? Wewe unapenda nani? Kama si wewe mwenyewe unajipenda, unapenda nani mwingine?
Ama unapenda huyu juu ya nduthi?
Aizi.
Eh?
By the way.
Unajua hata tukipatana siko na hiyo senke. Kitu ya kwanza, tukipatana siko na hiyo senke. So haiwezi kuwa ati the reason ati ya kukua na yeye ni senke. Haiwezekani kitu kaa hiyo like.
Hebu nipe hizi funguo. Nipe hizi nini? Nipe, ekelea hapa Chalo.
Oh.
Na nimeenda Chalo nisiwahi kuona tusiwahi patana na wewe mahali.
Tena kile haro thaa ici. We. Tunaonaje tuongeleshe huyo dem amrudishie funguo juu hustle ya boy nayo. Eh?
Mimi naona tumuongeleshe.
Hata mi imeniuma kusanitize. Sikuwa nafikiria itaenda up hivyo. Eh? Eh, tufanye aje? Eh? Eh? Hata tukimsikizia unajua sasa maji yaliyomwagika hayazoleki. Eh. Ai, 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 ai. Hapo tumeblanda huyo boy. Ai. Job kutaendaje? Eh? Shit.